Michezoni, timu ya kinadada ya voliboli imeshinda mechi yake ya kwanza dhidi ya Uganda kwa seti 3-0 katika ukumbi wa Kasarani. Kesho Kenya itachuana na Msumbiji. Mwanahabari Victor Ogalle anaarifu zaidi.
Kabla ya kuja nchini Kenya, timu ya voliboli ya kinadada ya Uganda ilikuwa nchini Uholanzi kwa kambi ya wiki 2, lakini huenda mafunzo haya ya ughaibuni hayakuwasaidia kama walivyokusudia. Kwenye mechi yao ya kwanza ya mashindano ya bara ya Africa ya voliboli, Uganda ilazwa na Kenya kwa seti 3-0 baada ya Kenya kushinda Uganda kwa seti za 25-16, 25-10 na 25-14.
We did not play very well, though we did not play badly, because we expected it to be a hammering session, which it happened not to be. But I'm happy because the win is the most important thing.
Kwa upande wao, Uganda walikiri kuwa Wakenya waliwazidi kwa maarifa.
The match was very, very competitive. It was a bit fast for my team. And unfortunately, my team normally starts a bit slowly. And the Kenyans were spot on and everything 50-50 went for the Kenyan team.
Hapo awali Senegal ilazwa Ushelisheli kwa seti 3-1 zikiwa ni seti za 25-23, 22-27, 25-18 na 25-22. Timu ya kinadada ya kitaifa ya voliboli iliandikisha matokeo ya kuridhisha hii leo baada ya kushinda Uganda kwa seti 3-0, na hapo kesho timu ya Kenya itachuana na timu ya Msumbiji kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tiketi ya kufuzu kwa mashindano ya dunia ya voliboli. Victor Ogalle, KTN, katika ukumbi wa Kasarani, Nairobi.